Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na rehema na amani zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi isipokuwa ni kumshukuru Mungu ambaye amenijalia kwa muda wa siku nyingi tulikuwa hatuonani. Kwa uwezo wake Mungu katukutanisha hapa leo, na Mtume ametuambia kwamba sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum rajula ya'tadu almasajid fashhadu lahu aliman, napomuona mtu kazi yake ni kuhudhuria msikiti, basi huyo mtu akifa mumuone kwamba ni mtu wa imani. Maana kuswali ni jambo la kubwa sana, miongoni mwa nguzo zote za Kiislamu. Swala ndio nguzo ya maana, ndio nguzo kubwa. Hata yaumul qiyama Mtume wetu anatuambia kwamba awwal ma yuhasabu al-abdu yaumul qiyama as-sala, jambo la kwanza atahesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Fa in saluhat, ikionekana swala yako imekuwa nzuri duniani, basi mengine yote inshallah Mwenyezi Mungu nadhani yatakuwa mazuri. Kila muumini, kila Muislamu, sio lazima Muislamu aingie msikitini kuswali basi, sio Muislamu avae kanzu basi, sio Muislamu avae kofia na joho basi. Hapana. Uislamu ni kitu ambacho kimetulia katika moyo wako, kikatekeleza aliyo yasema Mwenyezi Mungu na kumwagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni hesabu ya Waislamu, tuko wengi, tuko wengi, lakini vitendo vyetu tofauti na Uislamu. Vitendo vya Waislamu ukivichungua Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakuta baina al-mashriqi wal maghrib, na ndio hasara yetu. Sasa mtu asijivunie kwa mimi Muislamu, hapana. Kitu nataka kusema, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu walioamini, sio waliosilimu, hapana. Kuna tofauti Waislamu na waumini, lakini Mungu anawaeleza walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, waumini mlioamini, mkaniamini mimi na mkamwamini Mtume Muhammad, udkhulu fi silmi kafa. Mungu anawaambia waumini, enyi mniamini mimi na mkamwamini mtume wangu, ingieni katika Uislamu au fuateni mambo ya Kiislamu moja kwa moja, wala tattabi'u khutuwati shaitani. Baada ya kuingia katika Uislamu, mambo uliokuwa nayo nyuma yaache, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala usifuate nyayo mwenendo wa shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, huyo shetani au Iblisi Ni adui yenu kama mjui, anahitaji mwende motoni. Baadhi ya watu wanafanya mambo wanachanganya mila na Uislamu, na hivyo ni vitu haviwezekani. Waislamu, mila fasi yake na dini fasi yake. Unapoingia katika Uislamu, ingia moja kwa moja, hata kama baba yako ni asiyekuwa Muislamu usimpendi. Kwa hiyo mimi na nyinyi tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe katika watu wanayefuata mambo ya Mungu na kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe wamoja, tuache vitu vya kipuuzi vya kuturudisha nyuma katika dini yetu, havifai. Na kina mama waendelee kusoma. Mwanamke anaweza kufanya jambo kwa ujinga, kwa ujinga kweli. Lazima hata mfano, nimesikia kuna ndoa nyingi hapa, wazazi wanaeposa na wanaolewa, kwanza wajitahidi kuwaweka sawa watoto zao, kuambia huyu mtoto anakwenda huko, anakwenda kufanya moja, mbili, tatu, amjue mume wake kabla hajaolewa. Mume ana heshima gani kwa mke? Atatoka bila ruhusa? Atavaa nguo ambayo sheria haitaki? Haya yote yanafunzwa kabla ndoa haijafungwa. Wengi wanaolewa lakini hawajui swala, hawajui, wanajua ni ngoma. Atajuaje heshima ya mume wake? Atajuaje heshima ya mume wake? Ndoa ni ibada kubwa, mume au mke akitekeleza. Lakini tukichanganya maendeleo ya leo tukiyaweka katika dini yetu, tutapata hasara fi dunia wal akhirah, hasara tu. Leo mwanamke anaambiwa kwamba akitoka nyumbani aombe ruhusa kwa mume wake, kila haombe ruhusa. Mtoto hamheshimu baba yake. Mambo ya Mungu aliyataka kuyafanya watu wayafanye. Kwa hiyo tusilaumu dunia, tujilaumu sisi. Mungu ametuambia Qur'ani kila wakati, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaharibia viumbe mambo yao hadi wenyewe wajiharibie. Mungu ni mwadilifu. Ukitaka kujiharibia mwenyewe khiari yako, Mungu anakuacha hivyo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Hii ni ahadi ya Mungu. Hawezi kumharibia viumbe, kuharibia viumbe mapako yao mpaka wenyewe waache mienendo ya Mungu na Mtume. Anawaacha hivyo kazi yao. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na Mungu amesema hivi, innal insana ala nafsihi basira. Mwanadamu anajiona nafsi yake, anayafanya anayajua mwanadamu. Sidhani kama hajui. Akifanya kheri anajua, shari yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo inshallah nakuombeni tushikamane katika dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie. Na tukishikamana faida itakayotokea ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunayafanya hapa, maana utaona wazee wengine yeye anaswali, mke wake haswali. Mke haswali. Na faida gani? Mke wake anaweza kumlazimisha kununua vitenge vya 500,000. Mme anakimbilia ananunua. Mke wangu nisimuudhi mke wangu, ananunua 500,000.
Analala kitanda kimoja na mke wake, kumwambia kuswali. Eti utamuudhi mke wako kumwambia kuswali? Utamuudhi mke wako wakati mnalala kitanda kimoja kumwambia swala? Mke wangu ataachika, mke wangu nano, hii hatari. Mwisho mwisho Mungu katupa mfano mkubwa sana, ili pua la kila mwanadamu inaelekea chini. Panda ndege, panda gari, nenda mashariki na magharibi, fasi yoyote utapokwenda, lakini mwisho wako inna lillahi, ndio mwisho wa yote. Hata uishi miaka 10, kina Mtume Nuhu ameishi miaka 10, miaka 90, miaka 100, miaka 70, lakini wako chini ardhi. Si itakuwaje wa miaka 20, 30 na nini. Kwa hiyo inshallah tutazungumza yani miezi inayokuja, maana bado nipo na nitakuwepo hapa. Mambo ni mengi ya kuzungumza. Tusidanganyiki kama kabla hatujaacha zina, ukimwi hauishi. Ukimwi asili yake ni zina, hauna dawa. Waganga wote wanajitahidi, wanasema uongo. Dawa kubwa ni kuacha nini? Wazidi kuacha nini? Ndio dawa ya ukimwi. Huwezi kuipata. Ima mwanamke ailete nje au wewe ulete nje, lakini mkiwa pamoja, wallahi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakulindeni tu kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah tayari. Kwa hiyo inshallah nakuombeni tushikamane Waislamu. Dunia umeona vile imeharibika, elimu ya Kiarabu, Pakistani, India, dunia yote imeharibika yote. Hakuna mtu alikuwa anadhani kwamba Waarabu watakuwa na hali hii walikuwa nayo, hakuna. Nchi ya Kiarabu ilikuwa pepo. Nchi ya Kiarabu ukiingia, Allahu Akbar, ni pepo kabisa. Lakini leo maadui wa Kiislamu wamezingia hapo, tumetapanyika kama nzige. Na hii nini? Kukosa umoja. Tungekuwa na umoja hakuna lolote lile wallahi. Tukikosa umoja katika safu yetu, umoja wetu, basi fantadhiru saa, tungoje kiyama, basi hakuna lingine. Inshallah sijapata ratiba, nikipata ratiba ya misikiti inshallah nitakuwa nakwenda msikiti huu, msikiti huu, msikiti huu, ili ndugu zangu Waislamu wote niwaamkie na tujuane na tuamrishane mema na tukatazane mabaya, kwa sababu ndio amri ya Mungu. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Mungu anasema wa ulaika humul muflihun. Inshallah swala hii tuna swala wakati wa kutawadha, mtu ajiangalie viungo vyake, kila kitu. Mimi kwa kusoma lazima. Watu wengine wanatawadha maji yanafika hapa, watu mikono wanatawadha yanafika hapa, anaingia msikitini. Kwa hiyo inshallah tujitahidi, maana swala yako haitosii kama udhu wako hujakamilika. Sitaki kuwachekesha, maana sikia akitajwa Mtume naona hata sauti zenu yani hadi sauti hadi au mnakataa kusema sallallahu alaihi wasallam, mnakatazwa Mtume khairul anam. Sababu unajua dunia leo mambo yamegeuka, mambo yamekuwa mengi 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 mengi. Sisi wazee na Sheikh Ibrahim sisi tunaita wazee, lakini asiyokuwa na nia ya Mtume Muhammad huyu si Muislamu huyo.
Hathaminiki katika eneo la Kiislamu. Mwenyezi Mungu kamtukuza mtume kwa njia zote. Mwadhini wetu hapa kaadhini kamtaja Muhammad. Tahiyatu yako wewe unaiswali bila kumtaja mtume, swala yako haisihi. Ukisoma dua mwisho wake kama hukumtaja mtume, dua yako habaa mansura. Yaani kila kitu ukikifanya haukumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ujue kama unafanya kazi ya bure. Kwa hiyo nakuombeni kama ndugu, kama wazazi, hakuna dini kama hii, hakuna dini kama dini ya Kiislamu. Kwa kauli ya Mungu, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini yenye ukamilifu wa mambo yote. Sasa tusionekane tuko Waislamu wa maneno, wa chuki, wa fitina. Hakuna jambo libaya vibaya katika Uislamu kama fitna. Mungu amekataza fitna. Mungu amesemaje? Wattaqu fitnata la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, yani muiogope. Kama unaona simba iko pale, unamwambia uogope simba ile, na Mungu anakuambia uogope fitna, kitu kibaya kibaya kibaya, akhir maka akhir mataf, utapata hasara kubwa. Ndugu zangu, wazee wangu, inshallah bado tuko pamoja, tuko pamoja. Kikubwa hasa katika jamii ya Kiislamu, tujitahidi tufate elimu. Elimu ndio msingi wa mambo yote ya duniani na akhera. Watoto wetu wasomeshe watoto wetu, ijapo gharama ni kubwa, lakini wasome. Wake zetu, dada zetu wasome. Na mtu akisoma ataijua dini yake hii, sio kuijua dini kwa kubabaisha. Maana katika Uislamu hakuna asiyokuwa shekhe katika Uislamu, wote mashekhe, na ni kitu hakiwezekani. Hata Mwenyezi Mungu amewatukuza mitume juu ya mitume wengine, tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, kila mtu kampa daraja yake. Lakini ile mwalimu wa madarasa kama ukumuita shekhe anachukia. Unachukia nini wewe kusoma? Unafutu masala ya dini, ahkamu nikah, ahkamu al-idda, ni wewe kusoma. Yani unajitahidi upate madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu ili watu wakuone. Aibu. Maulama wa zamani, masahaba wa zamani walikuwa wanaheshimiana, kila mtu anatoa daraja yake. Lakini leo unamkuta Muislamu anajadili mambo ya dini, utadhani kama kamaliza chuo cha Marekani, na ukimkosoa kunakuwa tatizo, anakuzulia mambo ambayo hayastahili. Tusome. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa utandawazi. Hata wazee wangu tujitahidi masomo ya jioni, wazee wasome, kina mama wasome. Mke wako au wake zetu au dada zetu wanaposoma wanachunga familia, wanaiongoza familia.
Kama hawakusoma hakuna lolote ambalo kina mama watafanya. Naongeza tena, tusome wazee kwa vijana. Unakuta leo watu ndege, mfano hapo umeme ulikuwa umekatika, lakini ukiangalia singa inayoleta umeme unaikosa, umeme unawaka. Yote ujuzi. Gari tunazotembelea zamani, nilikuwa nadhani mimi kwamba gari Marekani au Ufaransa, Uingereza kuna mashine unaingiza gari inatoka, kumbe sivyo, inaanza mwanzo mwanzo mpaka inaitwa gari. Yote ujuzi, elimu. Tusilaumu serikali zetu hazitupi vyeo. Tusome itatupa. Tusome leo, alhamdulillah, kina mama wako mawaziri, mabalozi kwa elimu, sio bure. Jambo la tatu, naomba tushikamane, tushikamane katika dini yetu, mambo yetu, katika mikakati yetu, tuwe kitu kimoja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba watasimu bihablillahi jamia wala tafaraqu, shikamaneni enyi ummati Muhammad wala msifarikiane. Uislamu umeweka kila kitu wazi, kila kitu kimeamrisha kila kitu, namna ya kuvaa nguo, namna ya kuoga, namna ya kwenda uwani, namna ya kuingia msikitini utaingia vipi, namna ya kuingia chooni utaingia vipi, namna ya kula utaanza nini. Yaani Uislamu ni mfumo mmoja ambao kila mtu akifuata ndio maisha yake kwa mazuri. Hakuna jambo ambalo Uislamu imeliacha, hamna. Kikubwa elimu, watu wasome. Ukimwona mjuzi anayekuzidi mpe heshima yake. Ukimwona mtu anayekuzidi umri mpe heshima yake. Ndio Uislamu unataka. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo. Haya yote ulimwengu wa leo hamna. Mtoto anamdharau mwana baba yake, mama yake, wake zetu wanatudharau. Kwa nini? Msingi wa elimu ulikosekana mwanzo. Kwa hiyo kutafuta hivi, kutafuta hivi, kazi kubwa, nataka jihadi kubwa sana. Elimu. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu hakumpa utume isipokuwa baada ya kuwa ameambiwa asome. Alipoambiwa asome, ndio amevikwa joho la kulingania dini. So hawezi kulingania dini kwa ujinga. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani soma ya Muhammad. Na ni kweli, baada ya kuteremshiwa hiyo aya, akaanza Mtume Muhammad kufikisha ujumbe kwa watu. Si walaumu wazee wetu wa zamani, hapana, ndio ilikuwa wakati wao kataa kuwapeleka watoto masomoni, na uwezo ulikuwa hakuna vile vile. Sasa alhamdulillah rabbil alamin, watu wamekuwa wahodari, Ijapo maisha ni magumu na hakuna siku maisha itakuwa mepesi, hakuna. Kwani wazee wetu wa zamani hawakuwa wanalala na njaa? Wala na njaa. Walikuwa wanalima eka moja, eka mbili, wanapata vyakula, lakini walikuwa wanashikamana. Wazee wa zamani walikuwa wanashikamana kwa lolote lile. Kwa hiyo nakuombeni wazee wangu, tushikamane katika dini yetu. Wallahi nashukuru, namshukuru Mungu sana. Wanaweza kusema kama kina Sheikh Amrani, kina Sheikh Ibrahim hawakuacha msikiti kama mzuri kama wangu, lakini tumefanya msingi. Ndio kawaida, mtu afanyage yote, anafanya kadogo na mwingine anakuja anafanya kadogo mpaka mambo yanakuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.